الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darsa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa imesimama katika unwan inayosema alwalau walbara, na kwa siku yetu ya leo bado hatujaikamilisha darsa ile. Kwa hiyo kwa maana hiyo tutaendelea na kuikamilisha darsa ile. Tulisema masala ya alwala walbara tukaelezea kwa mapana katika wiki iliyopita, na tukaona kwamba kundi la Allah subhanahu wa ta'ala ni watu gani, kadhalika kundi la shaitani ni kundi gani. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ulaika hizbullah, ay jamaatullah, kundi la Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma al-kuffaru fahum hizbu shaitani, na tukasema kwamba makafiri wao ni kundi la shaitani, kama qala Allah ta'ala anhum, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na watu hao, akawaambia ulaika hizbu shaitan, hakika hao ni kundi la shaitan, ay jamaatu shaitan wa ansaru shaitan, ni kundi la shaitani na ni watetezi na wenye kumnusuru shaitani. Kisha tukaona kuna masala ambayo Muislamu kama Muislamu hatakiwi kumtawalisha na kumweka mbele na kumpenda mapenzi yale ambayo ni kalbia, yule mtu atakayekuwa ni kafir mushrik. Suala la uwilaya linatakiwe kwa Muislamu mwenzake, lakini si kwa kafiri. Sawa eh? Lakini masala yale anasema ni masala ambayo fahadhihi almas'ala tata'allaqu bi'adawati alkuffari, masala kama hayo ni masala ambayo yana mafungamano na ule uadui wa kuwachukia makafiri, wa adamu muwalatihim, lakini pia kuto kuwatanguliza na kuwaweka mbele. Haya tumeelezea katika wiki iliyopita kwa mapana. Wa hiya la taktadhi annana nuqati'u al-kuffar, tunaposema kwamba haifai wewe kumtawalisha na kumweka mbele kafiri na kumpenda mapenzi ya moyoni, mapenzi ambayo anatakiwa apende Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ambayo anatakiwa apendwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mapenzi yako kwa waumini wenzako, haya hayatakiwi uyaelekeze kwa wasiokuwa Waislamu, yani kwa maana ya kwamba kwa watu ambao ni makafiri. Sasa tukisema hivi haina maana ya kwamba annana nuqati'u al-kuffara fil umuri wal manafi'i ad-dunyawiyya, haina maana ya kwamba eti sasa tuwakate jumla makafiri katika mambo ambayo yana manufaa ya kidunia, la, bali yustathna min dhalika umurun, hilo la kuwatawalisha ambalo tumekatazwa na kuwafanya wao ni vipenzi kwetu sisi, tuwapende mapenzi ya nyoyoni tuliokatazwa, haina maana ya kwamba pia katika manufaa ya kidunia tuwakate, la, bali shekhe akasema bali yustathna min dhalika umurun, kuna baadhi ya mambo ambayo yanavuliwa katika mambo hayo. Al-awwalu, jambo la kwanza, annahu ma bughdina lahum, hakika yetu sisi pamoja na kwamba kuna chuki na sisi tunawachukia wao, wa adawatina, lakini pia pamoja na uadui wetu kwetu sisi. Tumeona kwanza ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambazo zimetangulia amesema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi ukawakuta watu wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kuiamini siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah wa rasula, wana mapenzi ya nyoyoni kuwapenda wale ambao wanamchukia na kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wanampiga vita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah, walau kanu abaahum, hata hao unaowapenda wakawa ni baba zao, wa abnaahum au abnaahum, au wakawa ni watoto wao, au ikhwanahum, au wakawa ni jamaa zao, yani ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni wale jamaa zao wa karibu.
Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, hao ambao wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala wakaiamini siku ya mwisho, hawa Allah subhanahu wa ta'ala kataba fi qulubihim al-iman, Allah ameandika katika nyoyo zao iman. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, na Allah subhanahu wa ta'ala akawatilia nguvu, akawapa nguvu. Wa yudkhiluhum jannatin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza janna tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambayo ndani yake au chini yake inapita mito ya kila aina ya mazuri. Khalidina fiha, na watu hao watakuwa ni wenye kuishi katika pepo hizo. Radiyallahu anhum wa radu anhu, watu hao ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuradhi nao, Allah ameshawaridhia matendo yao, kwa maana ya kwamba walikuja na wakatekeleza yale yale ambayo wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuyabadilisha. Waradhu anhu, lakini pia na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo mola wao. Radhina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeridhia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala alladhi yastahiqu al-ibada, ambaye yeye ndiyo anastahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lahu. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Radhina billahi rabban wa bil islami dina, lakini pia tumeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini, dini ambayo ikiwa Allah ameiridhia basi sisi kwetu sisi hatuna mjadala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimeitimiliza juu yenu dini yenu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia, au atmamtu alaykum ni'mati, neema yangu nimeitimiza kadhalika kwenu nyinyi. Wa raditu atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi dini ya Uislamu kuwa ndio dini ya sawa na ndio dini ya haki ambayo wanatakiwa watu wote kuabudia kwa kupitia dini hiyo. Kwa maana hiyo, ikiwa hali ndiyo hiyo, basi tumeshasema kwamba kuwatanguliza wasiokuwa Waislamu na kuwapenda mapenzi ambayo yanatoka nyoyoni kama mapenzi unavyompenda Muislamu mwenzako, haya ni mapenzi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa, ameyakanusha. Huwezi kuwakuta wanaompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaomwamini Allah wakaiamini siku ya mwisho, kisha wakawa eti na mapenzi ya dhati ya nyoyoni kuwapenda wale ambao wanaompiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, ikiwa hali ndiyo hivyo, kuna mambo ambayo yanavuliwa katika kufanyiana na hawa jamaa, miamala ambayo ndani yake ni miamala ya kidunia na ina manufaa ndani yake. Katika masala hayo inajuzu, pamoja na kwamba sisi tuna chuki kwao, lakini pia tuna uadui juu yao. Yajibu an nad'uahum ila Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni wajibu juu yetu kuwalingania na kuwaita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kama ile chuki tutakayokuwa nayo basi tukatae pia hata kuwalingania na kuwaita billati hiya ahsan, kuwaita kwa maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo si ya kuwafanya ukukimbie, la, bali maneno ambayo ni mazuri yatakayokufanya wewe kuwa karibu nao, ili siku mwisho wa siku kwamba waweze kuamini na kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhum, ikiwa mmoja katika washirikina wametaka ujirani na wewe ama ukaribu na wewe, faajirhum, basi na wewe tengeneza ukaribu na wao, lakini ule ukaribu usiwe ni ukaribu wewe kumsikiliza na kumtui katika maasi ya Allah, kumtui na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali kutengeneza ukaribu ambao huenda wewe ukaweza kumfikishia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukamlingania, mwisho siku akaweza kufanyaje, kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yajibu alaina, pamoja na kwamba tuna chuki nao, anasema yajibu alaina an nad'uahum ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yetu sisi kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu an nad'uahum ila Allah ta'ala, ni wajibu mimi kumlingania asiyekuwa Muislamu kuingia kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni jambo ambalo ni la wajibu kwetu sisi. Wala natrukahum wa naqul, na wala haifai kwetu sisi kuwaacha katika ukafiri wao na ushirikina wao, Wanakulu, na ila hali ya kwamba sisi ni wenye kusema wala hawatuhusu, wakiwa ni makafiri watajuana wenyewe, wataingia motoni. La, bali kwako wewe kama Muislamu kusimama kulingania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni la wajibu. La naturukuhum, tusiwaache. Wanaqulu, na ilhali tukawa ni wenye kusema haulai a'da'u Allahi wa a'da'una, hawa ni maadui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni maadui kwetu sisi. Taban ni maadui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maadui kwetu sisi, lakini pamoja na yote hayo yajibu alaina an nad'uwahum ila Allah Ta'ala la'alla Allah an yahdiyahum, ni wajibu sisi kuwalingania, kuwafikishia da'wa, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala billati hiya ahsan, kwa uzuri kabisa, ili mwisho wa siku waweze kuyafahamu na kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tukawalingania, la'alla Allahu an yahdiyahum, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaongoza, akatia nuru katika nyoyo zao, na mwisho wa siku wakaiona haki na kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ni makafiri, pamoja kwamba ni washirikina, haina maana kwamba tuwatupile mbali, tuwafanyie dhulma ya aina yoyote ile, haifai, bali inatakiwa tengeneza muamala uliokuwa mzuri na wao, usiwadhulumu, kwa maana ya kwamba kwa muamala wako huenda wakaona hii ndiyo dini ya nini, ndiyo dini ya haki, na bila shaka dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeyote yule atakayefuata mila au dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, basi mtu huyo atakuwa ameshapotea na dini hiyo haitokubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku mtu huyu akhira atakuwa minal khasirin, atakuwa ni miongoni mwa watu watakaokuwa ni wenye kupata hasara. Sawa mashekhe? Kwa hiyo mimi na wewe kutengeneza mazingira dawa yetu iwe kwa kufuata mfumo aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa dawa kwake, vitendo vyake kabla hajatamka tayari ni dawa kwa watu. Ma'al asafi shadid, ni wangapi katika Waislamu wametengeneza bughdha na chuki kwa jahali? Na yote haya ni kwa sababu watu hawataki kukaa darasani wakasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utaweza kuamiliana na Muislamu mwenzako? Kuna mambo ambayo yanatakiwa na mipaka yake. Kadhalika yule asiyekuwa Muislamu, kwa maana kwamba ni kafir, vipi uamiliane naye? Dini ya Kiislamu haijaacha jambo, imetufundisha. Sasa kwa kuwa watu hawakai darasani na wataki kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaweza wakaweka chuki na wakafanya mambo ya dhulma, wakawadhulumu, huyu mtu hivi umemfanyia uadui wa aina hiyo, iko siku ukamfikishia neno la Allah ukamwelewa, atakuelewa? Hawezi toba ni kukuelewa, sio? Mtume swalla sallam alikuwa ni dawa, kutembea kwake ni dawa, miamala yake na watu ni dawa. Wanaingia kwenye dini ya Uislamu kwa kumwangalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajatamka tayari watu wanaingia kwenye nini? Kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanaona hii ndiyo dini ya sawa. Na hivyo hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qudwa kwetu sisi, basi na sisi tunatakiwa tujipambe ili watu waingie, sio ifike wakati hata wasiokuwa Waislamu ukikuangalia muamala wako wanakuambia kama Uislamu ni hivi, mimi siwezi kuingia kwenye Uislamu. Na sisi tunawaambia wale ambao sio Waislamu, Uislamu usiuchukue kuwa Muislamu kwa kumuona kwa matendo yake tu. Ikiwa matendo yake yanaendana na Uislamu, basi ichukue hata kwa kupitia yeye. Lakini ukiona matendo yake hayaendani na Uislamu, basi usichukue chuki kwa sababu ya vitendo vyake ukauchukia Uislamu, bali upende Uislamu na ingie kwenye Uislamu kwa kusoma Uislamu. Uislamu na vitendo ni vitu, yani mtu matendo yake anayofanya yako, ukimkuta yuko nje na Uislamu usije ukahukumia vibaya Uislamu, yatabaki matendo ni ya kwake yule, lakini Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni dini ya rahma. Uislamu umetuamrisha hata miamala tunapoamiliana na wasiokuwa na Uislamu, kadhalika tuamiliane nao kivipi. Haifai sisi kuwakata na kuwatupilia mbali katika mambo ambayo ni ya kidunia, pamoja na kwamba tuna uadui nao kwa sababu wanampiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kuwalingania linatakiwa liwe ni jambo ambalo ni la wajibu kwetu sisi, la'alla Allahu an yahdiyahum. Kufanya hivyo kwenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akatia hidayah katika nyoyo zao, na mwisho siku wakaiona nuru na kuingia kwenye dini anayeridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam yastajibu, ikiwa sasa tumewalingania na kuwaita katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Na wao wakawa hawako tayari kuitikia, fa inna nuqatiluhum ma'al qudra, kwa wakati huo tutawapiga vita, lakini muda ambao sisi tutakuwa na nguvu, sio kwa maana ya kwamba katika mji au sehemu husika tulipo daula iliyosimama ni daula Islamia, kwamba kuna daula ambayo ni ya Kiislamu. Sawa mashehe, sio huko katika nchi ambayo unajua kabisa sio daula Islamia, unataka kufanyaje eti ufanye kwamba mambo kama vile unavyotaka wewe. La, hapa amesema bisharti kwamba tuwe na uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Maka miaka 13. Sawa mashehe, alikaa miaka mingapi? 13. Maswahaba zake wanapigwa vita wakati Mtume analingania, ametumilizwa, amekaa takriban miaka 13 analingania katika aqida, kwenye tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba zake wanapigwa vita, wanateswa, wanafanyiwa dhulma za kila aina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa idhini watu wafanyaje? Wapigane, sio? Na wala hazijashuka aya za kuamrishwa kupambana na maadui isipokuwa baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamia katika mji wa nini? Mji wa Madina, na kwa wakati huo ameshapata nguvu na amesimamisha daula Islamia. Baada ya hapo ndo zikashuka aya za kupambana na makafiri. Lakini wewe unasimama, unatoka nyumbani kwako, unasema naenda kupambana na makafiri. Hatuko hivyo katika dini yetu, wala dini yetu haijatufunza katika na kutuweka katika mazingira hayo. Ikiwa sasa ndo hapa anasema kwa sharti tuko katika daula Islamia, halafu wakati huo huo tuna nguvu, tuna uwezo wa kupambana na wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya kwamba na makafiri wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Fa imma, sasa hapa kuna wanachaguliwa moja kati ya mambo mawili matatu. Fa imma an yadkhulu fil islam, imma hawa ambao ni maadui wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, imma waingie katika dini ya Uislamu. Wakiingia katika dini ya Uislamu basi hamna tena shida, wao ni katika sisi, wana yale ambayo sisi tunayo na yale ambayo pia ni dhidi yetu, hivyo hivyo, sio? Kwa sababu tayari huyu ni nani? Ni Muislamu mwenzetu, hakuna shida tena hapo hivyo. Hilo la kwanza. Akikataa kuingia kwenye Uislamu wakati mnaishi katika daula ambayo ni Islamia, anasema wa imma an yabdhulu aljizya, akikataa kuingia kwenye Uislamu basi lazima alipe jizya, kodi ambayo itatoka kwa nani? Kwa makafiri, kwa maana ya kwamba katika watu ambao wamekataa kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaishi nanyi katika mji ambao tayari ni daula Islamia, ama nyinyi tayari mna nguvu, basi wao wanatakiwa walipe kodi. In kanu min alyahudi au an-nasara, au in kanu min alyahudi wan-nasara, ikiwa wao watakuwa ni katika mayahudi na manaswara, au almajus au majusi, wa hum saghirun, wanatakiwa waishi katika daula hiyo hiyo ambayo hukumu yake ni hukumu ya Kiislamu inasimama pale, lakini wakati huo wanatakiwa waishi ilhali ya kwamba wao ni madhalili, pasio tena na nini na kuinua shingo zao, lazima waishi nini, lakini watakuwa na haki zao zile ambazo ni za kimsingi, wala hakuna shida. Kwa hiyo la kwanza ni kuwalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watakataa kuingia kwenye dini ya Kiislamu na daula iliyoko ni daula Islamia, basi wanatakiwa waachwe kwa amani kabisa, na kwa wakati huo lazima walipe nini? Walipe kodi, lazima walipe kodi. Ikiwa wao ni katika Mayahudi au Manaswara au Wamajusi, wanatakiwa walipe kodi na waishi pale kwa amani, lakini kwa ilhali kwamba wao wako kimya, wahum saghiruna, wakiwa ni madhalili. Wayakhdauna lihukmi alislam, na wanatakiwa wanyenyekee katika hukumu ya Kiislam. Wayatrukuna ala ma hum alayhi, na wanatakiwa wayaache yale ambayo wao wako katika mambo hayo, lakin bisharti, lakini kwa sharti kama tulivyotanguliza, daf'il jizya, lazima walipe kodi, wa khudu'ihim lihukmi alislam, lakini pia lazima wasarende na wanyenyekee katika hukumu ya Kiislamu. Ama in kanu ghairu kitabiyina, ikiwa watakuwa si katika kitabiyina, kwa maana ya kwamba si katika Mayahudi na Manaswara, kwa wale waliokuwa wamepewa kitabu, wa ghairu majusi, na kadhalika wakawa si katika majusi wale wanaabudia moto, fa fi akhdhil jizya minhum, kuchukua kodi kwa upande wao pana khilafun baina alulama, kuna khilafu kati ya nani? Ya ulama. Tumesema wanaolipa kodi wanatakiwa wao ni nani? Ni Mayahudi na Manaswara, ambao ukisikia Yahudi na Naswara ni wale ahlul kitab, au ukisikia ahlul kitab ni wale Yahudu wa Naswara. Hawa ndio wanaotakiwa Waishi pale na walipe kodi, lakini kwa wakati huo wahum swaghiruna. Wasiokuwa alyahudu wa nasara wote wanatakiwa wapigwe vita. Sawa eh? Tayib. Athani la mani min muhadanati alkufari inda alhaja, hakuna kipingamizi kusimamisha mapambano kati kufanya nini? Muhadana ni kwamba inatokea vita mnapigana, alafu kwa wakati huo mnasimamisha na makafiri pale patakapohitajia haja. Idha ihtaja almuslimuna limuhadanatihim, waislamu watakapohitajia kusimamisha vita kwa muda fulani, likauni almuslimina, kwa kule kuwa pengine wakati huo waislamu la yaqdiruna ala qitalihim, hawana uwezo tena wa wao kupambana na wale wanaompiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhsha ala almuslimina min sharrihim, na pakawa panachelewa juu ya waislamu shari za wale makafiri. La ba'sa bil muhadana, hakuna ubaya wao kusimamisha vita kwa muda fulani, ila an yaqawwa almuslimuna ala qitali, mpaka pale waislamu watakapopata nguvu ya kuweza kupambana na hao maadui, au idha talabu hum almuhadana, au wao mayahudi wenyewe na manaswara watakapohitajia kusimamisha vita. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in janahu lisalmi fajnah laha, na ikiwa hao makafiri watahitaji amani, basi wapatieni nini? Wapatieni amani kwa wakati huo. Mapambano yamekolea kisawasawa, akaonekana ngoja tusimamishwe katika amani, basi simamisheni nini? Msitake kuendelea na mapambano. Fajnah laha, basi wapatieni amani. Fayuhadanuna, watapewa hiyo amani na kusimamishwa vita kwa muda, lakini laisa hudnatun daima, lakini usimamishwaji vita huko sio kwa wakati wote. Innama huwa hudna muaqqata, ni kusimamishwa tu vita kwa muda fulani. Muajjala ila ajalin hasba ra'i imami almuslimina, itasimamishwa vita kwa muda ule kulingana na rai ya imamu wa Waislamu, na si kila mmoja tu akurupuke, la, bali kwa kupitia rai ya kiongozi wa Islam, lima fihi min almaslaha, kwa yale ambayo yanapatikana ndani yake katika maslahi. Hilo jambo la pili. Ama al-amru thalith, ama jambo la tatu, la mania min mukafaatihim. Hapa tunachoongeleana ni zile hukumu sasa za wewe kama Muislamu na jirani yako si Muislamu, ni kafiri, anampiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kafiri au ni mushrik, vipi uweze kuamiliana naye? Jambo la tatu akasema la mania min mukafaatihim, hakuna ubaya. Dini yetu ni dini nzuri sana, dini ya amani. Ikiwa hata huyo asiyekuwa Muislamu ni kafir, lakini kakufanyia jambo ambalo ni zuri, wala hakuna budi hata kumpatia mukafa, zawadi, sio? Hamna ubaya kumpatia nini? Kumpatia zawadi, kwa sababu kakufanyia jambo fulani ambalo ni zuri. Hivi ndivyo dini inavyotufundisha. Ama ukileta ya kwako kwa hamasa na hisia zako tu na nini, wewe utakuwa unautukanisha Uislamu. Uislamu unatuambia kwamba ikiwezekana kwamba hakuna ubaya ikiwa atakuwa amekufanyia ihsani huyo kafiri, kwani tunaishi nao na wakati mwingine anaweza akakufanyia jambo ambalo ni zuri kabisa la sawa jambo ambalo ni zuri kakufanyia wema, basi na wewe mfanyie nini? Mfanyie wema, usimfanyie ubaya kwa sababu ni kafir. Unaelewa na mashairi? Akasemaje? La mani'a min mukafaatihim, hakuna ubaya kumlipa ala ihsanihim, kumpa zawadi au kumlipa kutokana na ihsani ambaye atakuwa amekufanyia. Idha ahsanu lilmuslimina, wakikufanyia jambo ambalo ni zuri, basi Waislamu kurejesha wema ni aula zaidi, kumrejesha nini? Wema, pamoja na kwamba ni kafir, sawa, si Muislamu mwenzako ni kafir, lakini amekufanyia wema, basi wewe pia hakuna kipingamizi ukaona ngoja na mimi nimpe nini? Nimpe hadia au nimpe zawadi au nimlipe. La mani annahum yukafauna ala ihsanihim, hakuna ubaya wewe kumfanyia ihsani au kumlipa wema kwa ile ihsani aliyokufanyia, na hilo linapatikana katika dalili yake katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadalilu ala dhalika qaulu Allah Ta'ala, dalili juu ya kumfanyia wema pale atakapokufanyia wema ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mumtahina aya 8, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yanhaakumullah, wala hakukatazeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anil ladhina lam yuqatilukum fid dini, Juu ya wale ambao hawajakupigeni vita katika dini, makafiri sio? Najua Muislamu hutakiwi kumpiga vita nani? Muislamu mwenzako, sio? Hapa anayekusudiwa ni kafir. Sawa, Allah akasema la yanhaakumullah, wala hakukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala, anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, juu ya wale ambao hawakupigeni vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum. Si kila kafir atakuwa ni adui kwako, sio? Yule atabaki ni kafiri kama kafiri, kwa maana kwamba anampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, amekataa kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini kwa wakati huo hajakupiga nini vita, sio? Taban ni kafir na ni adui kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni adui kwako wewe, lakini muda ambao hajakuletea uadui wewe kama Muislamu. Lam yuqatilukum, hajakupigeni vita katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, lakini pia hawajakutoeni nyinyi katika majumba yenu. Antabarruhum, Allah subhanahu wa ta'ala hajakukatazeni nyinyi kuwafanyia birri, kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema. Uislamu hajakukataza, Allah subhanahu wa ta'ala hajakukatazeni hivyo. Mafumo ya jamaa, yani Allah hajakukatazeni nyinyi ikiwa hawa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajakupigeni vita, hawajakutoeni katika majumba yenu, Allah subhanahu wa ta'ala hajakukatazeni antabarruhum, nyinyi kuwafanyia ihsani, watuqsitu ilaihim, lakini kuwafanyia uadilifu. Sheria hajakukataza hivyo, Allah hajakukatazeni kufanya hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnapoishi nao wakikufanyieni wema, wafanyieni wema. Ikiwa hawajakupigeni vita, basi ishini nao kwa wema. Ikiwa wamekufanyieni wema, basi na nyinyi wafanyieni nini? Wema. Allah anasema antabarruhum, wala kuna ubaya kumpatia nini? Bir, yani kumfanyia wema au kumfanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya nini? Uadilifu. Inna Allaha azza wa jalla yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Arabi, ay almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ambayo ni katika miamala wewe kama Muislamu na jirani yako ni kafir, kipi ambacho unachotakiwa kumfanyia au mipaka yako ni ipi? Jambo la nne akasema alwalidul kafir, mzazi, lakini mzazi huyo ni kafiri, kakuzaa yeye kabaki kwenye nini? Yani wakati anakuzaa amekuzaa ilhali ya kwamba yeye ni kafir. Baada ya hapo ukaiona nuru ukaingia katika dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si wako wengi hivyo? Wako wengi ambao ni Waislamu lakini baba zao ni nani? Ni makafiri, kwa maana ya kwamba wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhumu? Ehe. Iweje sasa wewe kama mwana au kama mtoto lakini umejikuta kwamba baba ni kafir au mama ni kafir? Je, nimpige vita, nimsukume kule, nimtoe, nisimfanyie ihsani aina yoyote? La, Uislamu hujatufundisha hivyo. Sawa eh? Uislamu una mipaka yake. Vipi uamiliane na asiyekuwa Muislamu, kafiri wa pembeni kule? Hata kwa mzazi wako pia Uislamu umekuamrisha vipi uishi naye, ilhali ya kwamba yeye ni nani? Ni kafir. Uislamu unakwambia mfanyie wema. Sawa eh? Mfanyie ihsani. Ikiwa hata nyumba hana, unaweza kumjengea nyumba, mjengee nini? Nyumba. Ikiwa hana chakula kadhalika, mwingine atakwambia mimi mali yangu siwezi kuipeleka kwa nani? Mali yangu mimi nimeichuma, ambapo inatakiwa nichangie kule, nifanye nini? Halafu mzee wako anakufa pale, yeye ni nani? Maadamu yeye ni kafiri, ajiingie katika dini, atajua mwenyewe motoni, sio? Shasema yeye ni motoni. Tabani hao makafiri wao makazi yao tunahukumu hivyo ni watu wa nini? Wa motoni, sawa? Lakini wewe mfanyie ihsani na huku kimbembeleza na kumlingania mpaka dakika yako ya mwisho kuingia katika dini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni wajibu kwako wewe kufikisha, lakini taufiki sasa ya yule uliyemfikishia kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii da'wa au ulinganizi na irshad hii imegawanyika katika aina mbili. Kuna irshad, sawa, ile ya wewe kumlingania mtu, sawa, kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kila mmoja, mimi, wewe na mwingine na mwingine, ni wajibu kama tulivyotanguliza kuwalingania katika nini? Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sasa taufiki ya kwamba aingie kwenye dini si yangu mimi. Mimi kwangu nikufanyaje? Nikufikisha tu, sio? Nimemfikishia. Sasa taufiki iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio anaweza akatia nuru na hidayah katika moyo wake huyo mtu, kisha na akaingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alwalidul kafir, mzazi ambaye ni kafiri, sawa eh? Mtoto amesilimu, ameiona nuru, yajibu ala waladihi almuslimu, itakuwa ni wajibu juu ya mwanae huyo, mwanae ambaye ni nani? Muislamu, sio? Baba ni kafiri, lakini mtoto ni nani? Ameiona nuru, amekuwa ni Muislamu, itakuwa ni wajibu ayabirra bihi, ni wajibu kwa huyu mtoto kumfanyia wema huyu mzazi, pamoja na kwamba yeye ni nani? Kafiri eh? Lakinahu la yuti'uhu fil kufri, lakini kitu ambacho anachotakiwa kukifanya asimtii huyo mzazi katika nini? Ukafiri. Sawa eh? Maadamu ni kafir, hakulazimishi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea kwamba anakulazimisha katika dini, katika kumshirikisha Allah, hapo tena hakuna nini? Hakuna taa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna taa unamtii kiumbe, na kwa wakati huo unavyomtii kiumbe yule ni kwamba wewe unamwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambue ya kwamba kufanya hivyo haifai, la taa, haiwezekani, haifai kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mtoto juu ya baba yake ambaye atakuwa ni kafir, huyu mtoto ni wajibu kumfanyia wema, ila tu sharti alla yuti'ahu fil kufr, asije akamtii pale anapomwamrisha katika mambo ambayo ni ya ukafiri. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mzazi mwanadamu, tumewahusia wanadamu biwalidayhi, kuwafanyia ihsan, kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake na huyo mwanadamu amembebea mimba katika tabu na dhiki. Nafikiri unakaa katika tumbo la mama tangu siku ya tone la mbegu laingie kwenye kizazi cha mama, kinakaa kwa muda wa miezi 9. Unaanza mabadiliko katika tumbo lako, ukiliangalia lilivyo linaanza kubadilika, linakwenda anateseka huko, nafika wakati unapiga mateke tumboni huko, mama anashindwa kusimama, kugeuka, kufanya nini. Zote hizi ni nini? Ni dhiki. Dhiki juu ya nini? Juu ya dhiki. Na sote tumepita huko, sio? Sawa eh? Anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake kamchukulia mimba, kwa maana ya kwamba kambeba katika tumbo lake kwa tabu na dhiki, ukiwa unageuka tumboni kutoka hali moja kwenda hali nyingi, hali moja, siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, mpaka inafika miezi mingapi? Miezi 9. Mama hali halali, akila anatapika, anafanya hivi, yani dhiki juu ya nini? Juu ya dhiki. Na nyinyi nyote ni mashahidi, mwanamke akipata mimba, wengine anaweza akawa na hali hiyo mpaka siku anafanyaje? Ni taabani. Sawa eh? Allah akasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake kamchukulia mimba kisha akaishi naye kwa dhiki na tabu kwa muda wote huo, kisha baada ya hapo ameshamzaa, wafisaluhu fi amain, na akamnyonyesha mpaka kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 2, sio? Uko katika mapaja ya mama yako, katika kifua chake, unahama kwenye mapaja, unahamia kifuani, kwenye mapaja, kifuani. Hana amani. Mzazi hana amani anapoona katoto kameumwa tu, ndio anaweza akaumwa zaidi. Sawa eh? Na ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akahusia sana, akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako usiabudu yoyote yule awaye isipokuwa muabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu baada ya hapo Allah akasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendeeni ihsani, wafanyeni wema ihsani. Bali ukajaliwa mlango wa wewe kuipata janna, utaipata janna utakapokuwa na ridhaa na nani? Na wazazi wawili. Ukiwa na ridhaa na wazazi wawili, basi utapata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake utakosa ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukosa janna pale utakapokuwa huna ridhaa na nani? Na wazazi wawili, kwa maana ya kwamba umeishi nao kwa uadui na ubaya na ukawafanyia dhulma za aina yoyote. Unaelewana eh? Akasemaje Allah? Wa fisaluhu fi amain, na kisha akamnyonyesha kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 2.
Anishkur li waliwalidaika, basi nishukuru ni mimi, yani tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waliwalidaika, kadhalika uwashukuru wazazi wako wawili. Ilayya almasir, natambua kwamba kwangu mimi ndiko kwenye marejeo. Marejeo si kwingine bali ni kwa nani? Ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inayofuatia Allah akasema wa in jahadaka, na ikiwa watakuamrisha, watafanya juhudi za dhati kutaka kukulazimisha, ala an tushrika bi, ya kwamba wewe unishirikishe na yani umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, ma laysa laka bihi ilmun, katika jambo ambalo huna elimu nalo, kwa maana ya kwamba si katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuti'huma, kwa wakati huo usimtii tena. Huwezi kumtii kiumbe awe hata ni baba yako, ni dada yako, ni shangazi yako, ni nani, maadamu anakuamrisha katika kwa hali yoyote ile, katika daraja lake atakalokuwa nalo, hakuna taa maadamu anakuamrisha kumwasi na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Allah akasema fala tuti'huma, ikiwa atakuamrisha kunishirikisha, fala tuti'huma, kwa wakati huo usiwatui tena hawa wazazi wawili. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Angalia pamoja na yote hayo, anakuamrisha umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekuwekea mipaka hapo, hakuna toa, huwezi ukamtui tena katika hilo maadamu ni kumshirikisha nani. Lakini pamoja na yote hayo ukaambiwa wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi naye, suhubiana nao hao wazazi wawili kwa wema hapa duniani. Ikawa tunaelewana hapa? Anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na ishini nao na msuhubiane nao hapa duniani kwa wema. Wattabi sabila man anaba ilayya, lakini fuata njia ya wale wanaorejea na kujitupa kwangu mimi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sura Luqman aya 14 mpaka 15. Alwalidu lahu haqqun, mzazi ana haki. Mzazi ana haki wa in kana kafira, hata kama akawa ni kafir bado ana nini? Ana haki ambayo inatakiwa itoke kwako wewe. Alwalidu lahu haqqun wa in kana kafira, hata kama akawa ni kafir. Haya, kama wewe ni kafiri unaambiwa hata kama ni kafiri. Je, Muislamu mzazi wako alafu ni Muislamu, haki zake hazielezeki, sio? Japo wengi maskini ya Mungu wanaishi na wazazi wao, utafikiria ni kama adui yake. Yuko wakati kwamba anaweza hata akampiga, achilia mbali kuto kumfanyia ihsani, mwingine anaweza akamtukana, akampiga, akamdhalilisha, akafanya lolote lile analiona, kwa sababu tu ana pesa, ana jeuri, ana afya, ana nguvu. Wewe mzee utanieleza nini wewe? Muda wako umeshapita wewe, ulinizaa sawa, taban pita hivi mimi huyu ni mtoto anamwambia nani? Wewe unafikiria ni kitu gani atakachokipata hapa duniani? Na sheria inatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wafanyeni wema wazazi wawili. Baada ya kuwa tayari Allah amekuamrisha usimwabudu mwingine yeyote ile awaye isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na wala usimshirikisha na chochote. Lakini baada ya hapo wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Alwalidu lahu haqqun wa in kana kafira, mzazi ana haki hata kama akawa ni kafir. Lakin la tuhibbuhu almahabbata alqalbiyya, lakini huyu ambaye ni kafiri usimpende yale mapenzi ya kutoka wapi? Nyoyoni, kama vile ingilikuwa kwamba mzazi huyo ni Muislamu. Kuna mapenzi yale ya dhati yanatoka katika nini? Huyu utampenda tu kwa sababu kakuleta duniani, sio? Basi hivyo, na mipaka yake mfanyie wema na nini na nini, usimtukane, usimfanyie dhulma aina yoyote. Lakini kwa wakati huo ukiendelea kumbembeleza na kumlingania kwenye nini? Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenda iko siku akaelewa maneno hayo na akafanyaje? Akaingia katika dini. Sawa eh? Tayib. Mapenzi yale ambayo ni kalbia natakiwa kwa Muislamu mwenzako au hata ni kwa huyo babako, maadamu ni Muislamu natakiwa uwe na mapenzi ya dhati ya kutokea wapi? Nyoyoni. Kwa mzazi ambaye si Muislamu, mapenzi yale yanatakiwa na yale juu juu tu ya kawaida ya kimaumbile yani. Unajua kuna mapenzi ya kimaumbile tu, sio? Kupenda kitu fulani, kupenda kile, kupenda nini. Mapenzi hayo unaweza kupenda yoyote yule, sawa? Haya ni mapenzi ya nini? Ya kimaumbile, kupenda watoto, kupenda wazazi, si kupenda Wanawake, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, ni yale mapenzi ya nini? Lakini mapenzi sasa ya dhati, kumpenda yule babako ambaye ni Muislamu, mapenzi yale ni ya nyoyoni, sio? Lakini pia mapenzi hayo sije yakawa yakatangulia mapenzi ya kumpenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Tayib. Sasa huyu ambaye ni kafir utampenda, utaamilia naye, lakini sio yale mapenzi ya dhati ya kutoka wapi? Ya kutoka nyoyoni. Bal tukafiuhu ala tarbiyatihi lak, wewe unatakiwa tu umlipe kule kumfanyia wema, ni kama vile unamlipa kwa kule kwamba amekuzaa, amekulea, alikuwa anakununulia nguo, angeamua na yeye au akajua wewe utakuja kuwa ni Muislamu, angekuchimbia shimo bado huko chini huko, sio? Angekuua bado huna jeuri ya kumkwepa wala kufanya lolote, lakini still bado kahangaika, kakununulia nguo, kakuhangaikia kujua, yani kuhakikisha kwamba umekula, umelala, unaishi maisha ya nini? Ya furaha eh? Tayib, utamfanyia ile ihsan ala tarbiyatihi laka, kwa kule yeye tu kukulea, wa annahu walidun, na kwa kuwa yeye ni mzazi, walahu haqqun, na yeye anayo haki, tukafiuhu ala dhalik, utamlipa tu kwa kulingana na hilo la kuwa yeye kasimama na wewe tangu amekuzaa, kakununulia nguo, kakulisha, kakufanyia kila kitu ambacho unahitaji mpaka umefikia pale. Utamfanyia ihsani kwa hilo tu basi. Sawa mashehe? Tofauti na yule mzazi atakayekuwa yeye tayari ni nani? Ni Muislamu. Mafumo ya jamaa. Alkhamisu au almas'alatu alkhamisu, mas'ala ya tano, tabadulu at-tijara ma'hum. Tabadulu at-tijarati ma'hum, kubadilishiana biashara, kufanya biashara pamoja nao, sio? Wewe ni Muislamu, unayefanya naye biashara ni Joni au ni nani, yani kwa maana ya kwamba ni kafir, sio? Sawa eh? Je, Uislamu unatuamrisha nini au unasemaje? Je, tufanye nao biashara au tuwatupe? Nyinyi fanyeni kivyenu na sisi kivyetu. Sawa eh? Uislamu umesemaje kuhusiana na hili? Tabadulu tijarati ma'hum, kuuziana nao au kubadilishana biashara nao, washarau minhum, au sisi kama Waislamu na wao si Waislamu kununua kutoka kwao, alhajati minhum, yani kununua kwa baadhi ya haja au baadhi ya mambo ambayo sisi tunahitaji kutoka kwao, wastiradi albadai, au sisi pia kuagiza bidhaa kutoka kwao. Mfano katika nchi ambazo ni za kikafiri, sio? Sisi daula yetu ni Islamia, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavihitajia katika vitu ambavyo ni vya kidunia, sio? Katika manufaa au maslahi ya kidunia tukahitajia kutoka kwao, istiradu albadai wal asliha, au tukahitajia labda silaha katika mji wetu ambao ni Islamia kutoka kwao, bithamanin, kwa thamani ambazo tutawalipa na wenyewe wakatupatia zile bidhaa tunazozihitajia. La ba'sa bidhalika, sheria inatuambia kwamba hakuna nini, hakuna ubaya kufanya hivyo, kuuziana nao, kadhalika kufanya miamala mbalimbali katika biashara na maslahi za kidunia, wala hakuna ubaya. Wewe ni Muislamu, yeye sio Muislamu, lakini biashara mnafanyaje? Mnafanya pamoja, wala hakuna nini, hakuna ubaya. Waqad kana an-nabiy alayhi salatu wassalam, na alikuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yataamalu ma'al kuffari. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ni qudwa kwetu sisi, yeye alikuwa akifanya miamala na watu ambao si Waislamu, kwa maana kwamba ni makafiri. Umeelewana eh? Akasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kana yataamalu ma'al kuffar, alikuwa akifanya miamala na watu ambao ni nani? Tumesema ni watu wanampiga vita nani? Allah subhanahu wa ta'ala eh? Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye masala ya kidunia, masala ya kibiashara na mambo mengine ambayo ni ya kidunia, wala hakuna ubaya kuuziana nao ukafanya miamala nao, maadamu kwamba hawakupigi vita au kuna kaidi fulani na vitimbi fulani ambao watakufanyia. Allah ametangulia kusema kule katika haya ambayo tumesema, la yanhaakumullah, haja kukatazeni Allah subhanahu wa ta'ala, anil ladhina lam yuqatilukum fi dini, kwa wale ambao hawakupigeni vita katika dini, katika hao makafiri, sawa eh? Walam yukhrijukum min diyarikum, na wala hawajakutoweni katika nyumba zenu, antabarruhum, nyinyi kuwafanyia wema, watuqsitu ilayhim, bali kuwafanyia uadilifu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kufanya uadilifu.
Sawa mashehe, tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yataamalu mahum, alikuwa akifanya nini? Miamala pamoja nao, wala hakuna ubaya. Wakadhalika amala sallallahu alaihi wasallam ahla Khaybar, hivyo hivyo tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya miamala na watu wa Khaybar, watu waliokuwa Khaybar, wa hum yahud, na ilhali ya kwamba watu wale ni nani? Ni Mayahudi eh? Watu wa Yahudi, Mayahudi waliokuwa wakiishi Khaybar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nao miamala ala an yazra'u al-ardha bijuz'in, ya kwamba wao walime ardhi toban, kwamba tayari daula ni Islamia, sio wanaishi katika sehemu ile, kuna mashamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Akawaruhusu kwamba walime ardhi, halafu nusu itakuwa ni ya kwao katika kile watakachokivuna, nusu itakuwa ya nani? Ya Waislamu. Mafahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam amala mahum an yazra'u al-ardha bijuz'in, walime ardhi. Ni kama wewe unapofanya biashara labda na mwenzako, mkaamua kufanyaje? Ima yeye ana shamba, wewe una nini? Una mtaji eh? Mnalima, kisha mwisho wa siku mnafanyaje? Mnagawana, wewe chukua nusu, mimi ninachukua nini? Hili si baya wala hukatazwi wewe kufanya hata na asiyekuwa nani? Asiyekuwa Muislamu, lakini tu uchunge sasa uaminifu hapo hivyo, sababu ni wepesi wa kutoka kwenye uaminifu eh? Wewe kama Muislamu unaogopa, una amana, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hupendi kufanya dhulma aina yoyote, lakini yeye dhulma kwake, kwa sababu anajua maisha haya ni haya haya tu, atakuwa na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia lolote. Sawa eh? Anaweza kafika huko huko mjini, unatuma tu pesa huko, anakuonyesha, anaweza kukuonyesha hata shamba la jirani kule vile, anambia ndo hapa mimi nimefika hapa, nimefika hapa, siku unafika hewa, sio? Umeshaumia, hujaumia hapo hivi? Umeshaumia. Lazima uhakikishe kwamba ana amana wako taban, pamoja na ukafiri wao, lakini ni nani? Wallahi unamkuta ni mwaminifu, pamoja na kwamba yeye ni nani? Ni kafir, hawezi kukufanyia nini kwa yale anajua yeye, kwa sababu anajua huyu nisipomfanyia, maana yeye hana hofu tena na Allah kule, bali anajua tu huyu nikimfanyia uhuni, si kesho pia atahitaji, ataniletea mtaji, nitafanyaje hapa hivi? Kwa hiyo ndio tutakuwa tumeshakata nini? Kama vile ilivyo hata katika Uislamu ambao hawana amani, unaweza kufanya naye akakuonyesha kipo kinaendelea hivi vile vile, mwisho siku ukiangalia unakuja kukuta ni hewa, umeshaumia hapo hivi. Mtume swalla sallam aliamiliana nao Mayahudi wa Khaybar kwamba walime nusu, walime ardhi kisha uchukue nusu katika kile watakachokivuna, sawa eh? Mimma yakhruju mina, katika vile vitakavyovunwa kutoka katika hilo shamba, wao watachukua nusu na Waislamu watachukua nusu. Hapa tunachoongeleana ni muamala wa Muislamu na asiyekuwa nani? Asiyekuwa Muislamu. Muamala wa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Laisa hadha min almuwalati walmahabba, kufanya hivyo eti kuamiliana nao haina maana kwamba sisi ndo tuna mapenzi ya dhati na wao na tunawatawalisha na kuwapenda ile mapenzi ya nyoyoni, la, bali haya itahesabika ni ile miamala tu. Wa innama huwa tabadulu masalih, huko ni kubadilishana tu yale maslahi. Yajibu an na'rifa hadhihi al-umur, ni wajibu sisi kama Waislamu kuyafahamu mambo haya, wa annaha la tadkhulu fil muwalat, na mambo haya hayawezi yakaingia ni katika muwalat. Katika hiyo mada yetu almuwalat wa albara, sio almuwalat li awliya illah. Muwalat ni yale mapenzi ya nyoyoni, ni kwa nani? Ni kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Albaraa ni lilkufar, sio ni kwa wale watakaokuwa ni makafiri. Sisi tunatakiwa maadamu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi kuwafanyia sisi muwalati, bali sisi tunatakiwa nini? Kuwa boraa, kama alivyosema Nabii Allah Ibrahim, inna buraau minkum, sisi tuko mbali na elimu mlionayo nyinyi pamoja na nyinyi, maadamu kwamba mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna buraau minkum, sisi tuko mbali na hayo mnayofanya. Na hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu. Unaelewana eh? Lakini masala ya kidunia kama tulivyoona, la bas, hakuna ubaya wewe kufanya naye biashara. Yajibu an na'rifa hadhihi al-umuri, mambo haya ni mambo ambayo yanatakiwa ni wajibu kuyafahamu. Wa annaha la tadkhulu fil muwalati, na wala mambo haya hayaingii eti ni katika muwalat, la, walaysa manhiyan anha, na mambo hayo hayajakatazwa na sheria. Wewe kuamiliana na kafir Joni, sijui Mary, sijui nani, sijui, wala hakuna ubaya kufanya naye nini, kufanya naye miamala. Tayib, kadhalika alistidanatu minhum, hivyo hivyo Kudaiana au kumkopa, unaenda kumkopa au yeye anafanyaje? Anakukopa, sio sawa mashehe? Wala hakuna ubaya. Wala alistidanatu minhum, kadhalika kufanya nao deni, kwamba amekuja anataka kitu unampatia kama deni, au wewe unakwenda kwake ukachukua kama nini? Kama deni. Sheria haijatukataza kufanya hivyo. Annabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali ya kwamba yeye ndiye khudwa, ndiyo kiigizo chema kwetu sisi, istadana minal yahudi taama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua chakula kama deni, sawa eh? Alichukua kutoka kwa Mayahudi chakula kama nini? Kama deni. Ana chakula anakwenda kuchukua kwa nani? Kwa Mayahudi kama nini? Kama deni. Warahana dir'ahu indahu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua chakula kile kutoka kwa Yahudi na akaweka dira yake kama ile ngao yake ya kivita, akaiweka kwa ile Myahudi kama nini? Kama rehani, eh? Kama vile nini? Rehani. Unapokwenda kwa mtu una shida ya pesa, una chochote, una baiskeli, si una kiti, si una meza, una nini, ili akuamini kwamba utarejesha, si lazima mpatie chochote, kinabaki kama rehani pale, sio? Ili siku umepata pesa yako unairudisha pale, unachukua kitu chako, wala hakuna ubaya kufanya hivyo. Naelewa na mashaka eh? Maana mwingine huenda asikuelewe, bana wewe bana unakujua unaweza ukanirusha, unaweza ukafanyaje, unaweza ukajenga mazingira hayo eh? Lakini ukiweka kitu kama amana, siku ukikosa basi kitaendelea kubaki pale, mwisho wa siku ukishindwa utaambia bana wewe chukua hicho kama kinafika thamani, sawa? Kama akifiki thamani basi atakata kiasi kilichoko, kilichobaki utaendelea kufanyaje kulingana na vile mtakavyokuwa mmekubaliana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama alichukua taam, chakula kwa ajili ya familia yake kutoka kwa mtu ambaye ni Yahudi, na hicho chakula ili apewe na yule Yahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ngao yake kivita, akafanyaje? Akamkabidhi yule nani? Yahudi, ili siku akipata pesa afanyaje? Ampatie kisha achukue. Na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, anaondoka katika maisha haya, bado hakupata cha kufanyaje? Cha kurejesha. Anafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile dera bado iko kwa nani? Kwa yule Yahudi, sio? Sijui kama tunaelewana hapo mashaikh. Anasemaje? An-Nabii sallallahu alayhi wasallam istadana min al-yahudi ta'ama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua kama deni kutoka kwa mtu ambaye ni Yahudi, alichukua chakula, warahana dir'ahu, na akaweka kama rehani ile dira yake kwa yule Myahudi. Wamata sallallahu alayhi wasallam, na siku Mtume sallallahu alayhi wasallam anafariki wa dir'ahu marhunatun inda yahudi bit'amin, na ilhali ya kwamba ngao yake imewekwa kama rehani kwa nani? Kwa Yahudi. Ishtarahu bit'amin ishtarahu li ahli, kwa ajili ya kile chakula alichokinunua Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya familia yake. La mani'a min hadha, hakuna ubaya kufanya hivyo, lianna hadhihi umurun dunyawiyya wa masalih, sababu haya ni mambo ya kidunia tu, kadhalika ni maslahi ambayo ni ya kidunia. Wala tadullu ala almahabba, na wala haionyeshi juu ya kwamba eti tuna mapenzi nao, sio sawa eh? Wal mawaddati fil qulubi, wala pia ile mapenzi na mawadda ya nyoyoni, la. Fala budda an nufarriqa baina hadha wa hadha, lazima tuwe na tutofautishe kati ya hili na lile. Yale mapenzi ya nyoyoni kumpenda kama unavyompenda Muislamu mwenzako, na mapenzi ya kumpenda kwa sababu ya maslahi ya nini? Ya kidunia tu. Lazima Muislamu tofautishe vitu hivi. Lianna ba'dha an-nas, kwa sababu Sheikh anasema, anayasema haya ni kwa sababu kuna baadhi ya watu idha sami'a nusus al-adawati lilkufari, zile nusus za kuonyesha uadui kwa makafiri, sisi kuwachukia makafiri, tabaan kuwachukia kwa sababu ya ule uadui wao, sio kwa kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo tulivyosema kwamba Muislamu anatakiwa aishi hivyo, asimtangulize na kumpa mapenzi yale ya qalbia na kumtawalisha yule ambaye atakayekuwa ni kafiri anayempiga vita nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu pindi wanaposikia hizi nususu za kisheria, ima Qur'an au sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya uadui wa makafiri wa adamu mahabbatihim, na kuto kuwapenda wao, kad yafham, Huenda akafahamu annahu la yataamalu ma'hum, eti kwamba pia hata kuamiliana nao haifai. Wako watu ambao wametengeneza mazingira haya, sio? Yaani kwamba kwa sababu wamesikia kwamba lazima sisi tuwafanyie uadui, tuchukie yale mapenzi yenyewe, tusiwaonyeshe nani maadui, maadamu wanampigia vita nani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akisikia hivyo anaona basi hawa lazima tufanyaje? Yaani tukate kabisa jumla, hakuna kuamiliana nao, akipita hivi pita hivi na mimi nipite hivi, wala hakuna kuamiliana nao katika maslahi ambayo ni ya kidunia. La, Uislamu haujatufundisha hivyo. Wala yattasilu bihim nihaiya, au mtu akawa hataki kuwa na mafungamano kabisa moja kwa moja, au takunu muqata nihaiya, au pia akawa na muqata akamkata jumla moja kwa moja. Hili sio la sawa kufanya hivyo, sawa eh? Hiyo sio la nini katika maslahi ambayo ni ya kidunia. Tumeona hapo nyuma kuamiliana nao, kuuziana nao, kufanyiana hili na lile na lile, linajuzu kisheria, wala hakuna nini, hakuna ubaya. Mafhuum? Hadha muhaddadun biahkamin, jambo hili limewekewa mipaka na hukumu, wa bihududin, kuna mipaka maalum na kuna yani limewekewa mipaka maalum, wa bishurutin maarufa, lakini pia kwa masharti ambayo yanatambulika inda ahli alilmi, kwa ahli alilm, maakhudhatun min kitabillah, tena ambayo yamechukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-amru sadis, jambo la sita katika kuamiliana na wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri, anasema abaha Allahu at-tazawuja min nisa'i ahli alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha wewe kuwaoa wanawake ambao ni katika ahlul kitab. Sawa mashaka eh? Allah subhanahu wa ta'ala amejuzisha wewe kuwaoa wanawake ambao wanahesabika kwamba ni ahlul kitab bishartin, lakini kwa sharti, sio mujarradi tu kwamba imejuzu basi hamna shida, sio sawa eh? Bishartin ayakuna afifati, lazima wawe ni afifati fi a'radihinna, katika heshima zao, kwa maana ya kwamba ni wanawake wanaojihifadhi, wanawake ambao hawana machafu, sio wazinifu, sawa eh? Bishartin ayakuna afifati, ayakuna afifati, wawe ni wanawake ambao ni wasafi, kwa maana ya kwamba hawana machafu katika heshima zao. Wa abaha Allahu lana, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akajuzisha kwetu sisi an nakula dhabaihahum, sisi kula vichinjwa vyao inajuzu, sio? Lakini bisharti pia, sawa eh? Vichinjwa vile visije vikawa vimechinjwa kwa nini? Kwa jina la asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mafomu ya jamaa, vikichinjwa kinyume na hapo si halali kwako wewe, au vichinjo vyao vile vikachinjwa kwa maana ya kwamba havijamwaga damu kama Muislamu anavyochinja, yeye akaamua tu akachoma mkuki akapigiza huko akapiga rungu akafa hapo hivyo, si halali, utahesabika wewe ni nini? Ni mzoga, kama vile ilivyo kwa upande wa Muislamu ukipiga rungu sijui nini huko hivyo, kwa sababu kwenye uchinjaji kwa dini ya Kiislamu tumefundishwa namna gani tufanyaje, tuchinje, sio wapi pa kuchinja. Huwezi ukakata mguu ukasema nimefanyaje, nimechinja eh? Unakata mkono hapo unasema anachinja, au ng'ombe umemlaza pale unasema kamateni. Unakata mguu hapo unasema nimefanyaje? Sawa, lazima uchinje pale pale ambapo umeamrishwa na nini? Na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Asabi'u, almas'alatu sabi, mas'ala ya nane, la ba'sa, hakuna ubaya biijabati da'watihim, kwa wewe kuitikia ule ulingani, tuite nini ile dawa ni ile ni mwaliko wake. Sawa mashaka eh? Hakuna ubaya mtu ambaye ni kafir alafu amefanyaje, lakini bisharti pia unapoambiwa tu kwamba inajuzu wala hakuna ubaya, na unajua kwamba huyu ana kaid, ana vita na wewe na ana chuki na wewe, hapo hutosogea kwa sababu yuko radhi hata kukuua, sio? Lakini wako ambao tunaishi nao kwa amani, tunaamiliana naye Yaani unaweza kusema alichokosa yeye ni hidayah tu ya kunini, kumuelewa na kumtambua na kumwamini nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako ambao wao ni kafir, lakini muamala wake ukimwangalia kwa asiyekuwa Muislamu unaweza kusema ni nani? Ni Muislamu eh? Amekosa hidayah ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyo aina hiyo, maadamu hana chuki na vita, kupigi vita katika dini yako wala kutoi katika nyumba yako, hata ile dawa yake, mwaliko wake, amekualika labda kushiriki kwenye chakula chake ameandaa nyumbani pale, wala hakuna nini, la basa. Naambiwa kwamba hakuna nini, hakuna ubaya kufanya hivyo. Wa akli ta'amihim almubah bisharti an yakuna mubah, na kula chakula chake bisharti iwe ni nini, iwe ni mubah. Unamjua ni jirani yako unaishi naye, hali vibudu, sawa eh? Wala haachinji kwa jina la asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bitaflifi au kwa kuchinjia mizimu au kwa kufanya nini, inajuzu wewe kula nini chakula kile, vile vichinjo vyao au vyakula vyao inajuzu wewe kula maadamu umeshamjua na umekaa naye, sio mujarrad tu umepita mahali uko hujamjua ni nani, huko mazingira yake amekaaje kaaje na nini, ukaamua kula. Lazima kwanza, hata wale wanawake ambao tumeambiwa kuwaoa lazima wawe ni afifat, lazima wawe ni wanawake watoharifu, hawana mabalaa, hawana machafu machafu, hawana. Inajuzu kufanya hivyo. Wa akli ta'amihim almubah, kula vyakula vyao ambavyo ni vihalali, kama faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Athaminu, mas'ala ya nane, al-ihsanu ila al-jirani min al-kufari, kuwafanyia ihsani majirani ambao ni makafiri, sio? Inajuzu wewe kumfanyia ihsani, hata amekuja ameishiwa ile miamala ya kibinadamu, sio? Amekuja ni jirani yako, huyu kafiri mimi nimpe pesa yangu akanunue kiberiti, huyu kafiri nimpe nini? Nimpe pesa yangu akanunue chumvi, sio akanunue nini? Lakini muda ambao ukitambua kwamba nampatia hii pesa, anakwambia labda kesho ni kipaimara, sijui kesho ni sikukuu ya nini, alafu bana niazime pesa au nipatie pesa ni deni, hapo utakuwa unaingia kwenye makosa, kwa sababu unaingia kumsaidia katika kumwasi nani? Katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama tunaelewana. Ile miamala ambayo imejuzishwa kisheria ina masharti, lazima ufuate ile nini? Yale masharti. Usiseme tu ni mujarrad nimefanyaje, nimeruhusiwa. Wako baadhi ya ahlul ilm mpaka wakasema pia haifai, lakini sheria imeliruhusu hilo, lakini lazima ufuate masharti. Na wao wakasema mimbabi au la, kama ikatokea ulipo wewe ni Muislamu, sawa eh? Wewe ni nani? Ni Muislamu, na yule unayetaka kumuoa ni katika ahlul kitabi, na kuna mabinti zaidi ya 20 wa Kiislamu ambao wafanyaje wako na unaweza kuwaoa, basi mimbabi au la wewe kufanyaje? Japo sheria itakwambia inajuzu kwa yule, lakini wewe au la kwako ni kufanyaje? Kumnusuru huyu ambaye ni Muislamu mwenzako, ili uweze kuendeleza kukithirisha kizazi cha kufanyaje, kwa sababu unaweza ukafanya hivyo alafu mwisho wa siku yule akakwambia hakuna, mimi sikuelewi. Watoto wanaozalika pale wanakuta ni akina John, akina nani, akina nani huko, si ndio baba wewe huna nguvu, huna. Wanasema lazima uwe una sulta, labda una nguvu na kujua kabisa mimi nitamwathiri, ili mwisho wa siku huenda akafanyaje. Na malengo pia yawe kufanya vile ni dawa, sio tu ili mradi wewe baki kivyako, Jumapili nenda kanisani, mimi msikitini. Lengo ni kwa lengo uendelee kufanyaje, kumpa dawa, na mwisho wa siku akaweza kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhara yake pia ni makubwa kwa atakayefanya hivyo kwa wakati mwingine, sio maadamu hakuwa ni afifat. Walio wengi pia hata wale ambao wanakwenda kuolewa sio afifat. Mtu anachoangalia yeye basi tu mapenzi yenyewe ameshampenda, haijalishi ni afifa kwamba ni mtu anajihifadhi, lakini pia ni mtu ambaye una malengo naye kwamba iko siku atafanyaje, na athari yake ni mbaya. Siku umedondoka, wale watoto hata kama tayari walikufuata wewe, ni rahisi kuweza kubebwa na kuingia yeye kugeuka ni dakika. Kadhalika wale watoto usitegemee kwamba watafanyaje, ni wachache watakaosema baba yetu alikuwa ni Muislamu na sisi tunabaki kwenye dini ya Uislamu. Yuko tunaelewana hapo mashaka? Sawa eh? Suala la kujuzu litaendelea kubaki tu kwamba linafanyaje, inajuzu kuwaoa wale wanawake ambao ni katika ahlul kitab, alyahudu wa nasara, lakini uwe na malengo pale unapomuoa. Sawa eh? Uwe na nini? Na malengo. Wako wengi ambao wameoa kwa mapenzi tu, nimeshapenda, hana lengo ambalo ni zuri labda la kumsilimisha na kuendelea.
Yeye akaingia tu kichwa kichwa, mwisho wa siku wale watoto wote, au mama anakuja kuwa ndio kichwa ndani ya nyumba, watoto wote wanageuzwa wanafuata upande wa nani? Wewe si Muislamu, baki huko huko na mimi nafanyaje? Nabaki na dini yangu na watoto nitawaita vile ninavyotaka mimi. Kanisani tutakwenda na kokote kule. Au hata ukakufuata wewe kama baba, lakini ile malezi pale, kwa sababu ndio mama yuko nao masaa yote. Unafikiria atakuwa na kumwelekeza kwenye sheria za sasa? Watoto wamekubali, wamemfuata baba, lakini ile malezi ya mama kama Muislamu, hao watoto hawezi kufanyaje? Hawawezi kupata. Athamin al-ihsanu ila al-jirani min al-kufar, kuwafanyia ihsani wale majirani ambao ni katika makafiri, lianna lahum haqqu aljiwari, kwa sababu wao wana ile haki ya ujirani. Sawa eh? Amekuja anahitaji moto, mpatie, usimwambie wewe kafir nikupatie moto huko kaendelee kufanyaje? Haifai. Inajuzu wewe kumfanyia nini ihsan. Atase, jambo la tisa, la yajuzu dhulmihim, haifai kuwa dhulumu. Wako watu wanasema kwa sababu huyu ni kafir atakiona cha mtema kuni, sio? Dhulma zote unamrushia, sheria imekukataza, haifai wewe kumfanyia dhulma ya aina yoyote. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, chuki za watu zisije zikakupelekeni nyinyi kwamba mkaacha kufanya uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu hata kama ni kafir, lazima mfanyie nini haki yake, wala usifanyaje, usimdhulumu. Na ukimdhulumu tayari utakuwa na dhima na utakuwa ni mwenye kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, kwani kufanya uadilifu ndiyo jambo lililo karibu zaidi na attaqwa cha Mungu. Mpaka kufikia hapa, kuna masala ambayo yanataalaki na miamala hiyo hiyo ya ahlul kitabi, na ni nani hao ahlul kitab? Waje paadhiniwe, alafu tutamalizia kwa walau kwa ufupi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.